Habari wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata makala zetu kwa wakati sahihi. Leo nimekuletea taarifa mpya kabisa ambayo imeweza kugusa vyombo vingi vya habari kabisa hapa nchini Tanzania kwa baadhi ya mastaa wetu wa nchi yetu hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Harmonize kutoka Konde Gang pamoja na Zuchu au Zuhura kutoka WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba siku sio nyingi Harmonize na Diamond Platnumz waliweza kupatanishwa na Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuwakutanisha pale Ikulu kwenye iftari na kuweza kushikana mikono na kuweza kumaliza tofauti zao za hapa na pale. Wasanii hao wakubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla hivi sasa wamekuwa ni kitu kimoja ili kuweza kufikisha mziki wetu mbali zaidi. Lakini taarifa kubwa zaidi ambayo hii leo watu wengi wanaishangaa kumuona Harmonize akiwa na Zuchu ama Zuhura, ikiwa hadi leo tunafahamu kwamba Zuchu mpenzi wake ni bosi wake ambao ni Diamond Platnumz. Hawa tunafahamu ni wapenzi tangu muda, walianza kujificha hadi hivi leo ikawa sio siri tena, na kila mtu anafahamu kwamba Zuchu anatoka na Diamond Platnumz. Na siku sio nyingi, wiki mbili tatu zilizopita kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Diamond Platnumz aliweza kumuomba msamaha Zuchu kule Zanzibar ili waweze kuishi na kusherehekea mahusiano yao mazuri na kuweza kufunga mwezi mtukufu kwa heri na neema na baraka tele zilizojaa furaha, na walisameheana na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini kikubwa ni kuonekanika leo kwa mara nyingine Zuchu na Harmonize wakiwa pamoja, wakiwa wamekumbatiana, huku maswali yalianza kuzuka. Je, ni nini kinafata kati ya Zuchu pamoja na Harmonize? Moja, watu wanadhani labda kuonekanika kwa Zuchu na Harmonize kumekuwa na mshangao mkubwa kwa sababu inawezekana Harmonize akaweza kumpindua Diamond Platnumz. Atampindua kwenye engo ipi? Ninapozungumzia kumpindua, kuna uwezekano mkubwa kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana watoto wazuri. Huo ni uhalisia. Yaani kati ya msanii ambaye anapenda watoto wazuri kwa kiasi kikubwa, yupo tayari kufanya lolote, yupo tayari kufanya kitu chochote ili aweze kumpata mtoto mzuri, ni pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hatujajua, je, anataka kumpindua Diamond Platnumz kwa Zuchu ili aweze kumiliki yeye Zuchu kwenye engo ya kimapenzi au la, au wamekutana na kukumbatiana kiasi kile kwa ajili wanaandaa kolabo kubwa na nzito ili ije kushangaza umma wa Tanzania na wapenda muziki duniani. Hiyo yote bado tunaifanyia research ili tuje kugundua ni kipi kipo ndani yao kati ya hawa watu wawili. Je, tunafahamu bifu lilikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, lakini wamemalizana. Je, siku zote mbona hatujawahi kuwaona Zuchu na Harmonize wakiwa pamoja, wakiwa wakipiga picha? Hata kwa bahati mbaya hatujaziona. Leo hii tunaziona wakiwa wamekumbatiana kabisa. Kuna nini katikati yao? Ni kitu gani ambacho tunakiona? Lakini tukafanya jitihada za kuweza kupata taarifa kutoka kwa Harmonize, tukakosa ushirikiano. Tulimtafuta Zuchu pia tulikosa ushirikiano. Diamond Platnumz alichokijibu hakijaridhisha kwa sababu ni kitu kinaonyesha kwamba hakijampendeza, kwa sababu Zuchu ameweza kukutana na Harmonize bila taarifa yake yeye binafsi, na alisema kwamba hana taarifa ya Zuchu kukutana na Harmonize kufanya kazi yoyote ya kimziki. Yaani kifupi, taarifa ya kufanya korabo bosi kama Diamond Platnumz ya Wasafi hana taarifa ya kufanya korabo Diamond pamoja na msanii wake Zuchu, bali sijajua katika mambo yao binafsi waliokutana wameenda kujadili kitu gani. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz baada ya kuona hizi picha zinasambaa kwa kasi mno kuonekanika Diamond Harmonize akikumbatiana na Zuchu au Zuhura. Bwana, kama huja subscribe basi subscribe ili uweze kuja kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie usikivu mzuri na uje kusikiliza taarifa mpya kabisa zinazotokea hivi hapa duniani kwenye mitandao yetu.